Ninayewapenda sana, nimejitoa muhanga kwa ajili ya kata yetu ya Makambini. Mimi mwanamke Rebecca Kasanga Mboya, mwanamke jasiri, mwanamke shupavu, mwanamke anayeweza kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Makambini, tukimchagua kwamba awe diwani wetu wa kata ya Makambini. Hamna mwingine zaidi ya Rebecca Kasanga Mboya anayeweza kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Makambini. Hii barabara hii ya kwenda Makambini hii transformer kutoka Sogea, watu wamepigwa makofi, watu wamepigwa ngumi. Maendeleo wanapiga watu jamani. Unafanya maendeleo watu wanafurahia. Sasa wamepanga mimawe, pengine mimi ningekuwa nahutubia hapa, lakini wametupangia mamawe, naona ndo maendeleo. Lakini mimi nisiseme mengi sana, niseme ndugu zangu wa Makambini, najua mna akili timamu, najua mnauelewa, mkatiki kwa Rebecca Kasanga Mboya, mwanamke aliye makini ambaye hawezi kuharibu hata uchumi wa watu. Ukiwa kiongozi, uchumi wa watu unaposhuka inatakiwa upige hesabu, hawa watu na wainueje? Hawa wanawake na wainueje? Hawa wababa na wainueje? Hawa vijana na wainueje? Hii kata yetu ilikae vizuri, natakiwa uwe mbunifu. Eleza utawafanyia nini wananchi wa kata ya Makambini. Chama cha Ukombozi wa Umma hoye! Mnanielewa wananchi wa Makambini? Mnanipata? Nimesema mimi Rebecca Kasanga Mboya, mwenye Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, mimi ndiye niliyeteuliwa. Tume na yenyewe ina akili jamani, ikafikiria mbona mwanamke huyu anayemsema yuko timamu, hatukiniangalia unakuta kwamba niko upande upande. Mimi ni mwanamke niliyekamilika. Mimi ni mwanamke ninayeweza kuiwakilisha kata. Mimi ni mwanamke nikitumwa natumika. Halmashauri wanasema mama huyo ni mzee. Ni mzee, naenda kubeba nzega mimi. Naenda kubeba mawe. Naenda kuwakilisha hoja za wananchi wanavyotaka ili kata yetu ikae vizuri. Mimi ni mzee kwamba siwezi kuwakilisha. Kwani hapa naongea vibaya? Kwani hapa hamnipati? Kwani hapa sauti yangu inakoroma? Kwani hapa mnaona nachechemea? Niko timamu wala sio mzee sana. Mimi umri wangu sawa, umri wangu una hekima ndani yake. Umri wangu na maneno ya kumjenga mtu. Umri wangu nacheka na watu. Umri wangu nataka watu waenjoy wakinichagua Rebecca Kasanga Mboya. Nataka wachague kiongozi ambaye watamfikia kwa uhuru na amani. Si unaanza kufikiria nitamfikiaje yule kiongozi, sijui nitaendaje kwenye mgeti ule, sijui nitafanyeje. Mimi mnanifikia, mlio majirani ni mashahidi, pangu panaingilika. Muenjoy na diwani wenu mtakayemchagua. Si unaanza kupata mashaka, hivi nitaingieje pale? Sema naenda kwa diwani wangu Rebecca Kasanga Mboya na nitaingia, tatatua shida zangu. Sema nikiingia kwa diwani wangu shida yangu itasikilizwa na nitatimiziwa shida yangu. Si unaanza kutafakari. Mtu anasema, anaanza kuwatukana watu mapema, anasema mimi nina hela bwana. Anakaa kwenye kagari. Kwanza huo ni ushamba. Anataka wote tutangaze kwamba tuna magari. Mali haitangazwi ila inajitangaza yenyewe. Wana Makambini, mkimchagua huyo mama anayeitwa sijui Priska Shemge, mtalia. Huyo mama sio wa kawaida. Ameinama kwa sababu anahitaji kula kwenu. Bora mnichague mimi mnayenifahamu, mliyenizoea. Nimefanya kazi kwa uhuru na wapenda. Mtu akitaka naomba chumvi, mpatie chumvi. Si uanze kumdadisi, si uanze kufanya nini mpaka anadhalilisha watu. Wewe sikukupa dawa. Mfamasia anasema mimi ni dokta. Nimesomea wapi dokta? Anajivuna, kwani kazi zinajitangaza zenyewe, sio pa kutangaza. Mimi kama niko vizuri, watu wanaona huyu mama yuko vizuri. Baba wa watu anatembea kitambi mbele, si watu wanajua anafanya kazi yuko vizuri jamani. Na mimi ninapotembea, natembea nikijiamini kwa sababu kazi zangu ni halali, nalima, nafanya biashara, sio nianze kuwanyanyasa watu. Mimi ni dokta, sijui mimi mtu mfamasia anasema yeye ni dokta. Dokta wa wapi? Aongee.
Jamani, sitawanyanyasa, sitawanyanyapaa. Mimi nitaingilika, hata mkitaka kuingia kwangu mtaingia kwa upendo, nitawakaribisha kama mtumishi wa Bwana. Nasema jamani, karibuni, naomba mnichague, kura zote za ndio zijae kwenye kapu. Alafu wanajidai wanasema akichaguliwa hatatangazwa. Nitatangazwa, na wahakikishia nitatangazwa, nitatangazwa. Naomba kura zote zijae kwenye kapu. Rebecca Kasanga Mboya, nimewaambia wamemweka yule juu, mimi namba 2. Ukifika tu nasoma Rebecca Kasanga Mboya, nimeweka ngumi hivi kwamba Chaumma ina nguvu, Chaumma ina mamlaka, Chaumma inaweza, Chaumma haitetereki. Kwa hiyo naomba mchague, muwe makini, msidanganywe. Enzi zile za kudanganywa danganywa kwamba ungevumilia kwanza, hatuzitaki.